Hati hizi kwani akiwa amekamilisha sawa sawa, nani atazuia hati bwana? Ile pesa akaambiwa akapeleke benki, akapeleka. Maagreement yote inakuwa kwenye nini? Maandishi. Na kama yeye angekuwa kweli mkweli, angewaita management waliokuwa, tumechagua management sasa hivi, angewaita akatuita na sisi watu wa nini, wadhamini, tukakaa chini tuka decide nini takufanya. Lakini hafanyi hiyo. Uongozi unasema umeniondoa, lakini wameniondoa sawa sawa. Mimi sijapata barua mabwana, mimi sijapata barua. Unaponifukuza kazi si unaandikia bwana, wewe umefanyaje? Umefukuzwa kazi. Sasa kama mimi sijafukuzwa kazi nifanye nini? Kwa sababu bwana, hawa wenzetu ni Wahindi, wao ni business people. Isije tukafika mahala tukauza klabu, akaingia mahala akakopa mikopo kwa kutumia nini? Kwa kutumia vilabu vyetu, alafu baadaye akasema ameshindwa, vikauzwa ili hela zipatikane huko. Sisi bana, mimi mmoja wapo nasema hii kitu isiende hivyo. Yeye kama kweli ni nani, akae na sisi wote wadhamini na management, tukae tuone system inakwendaje. Lakini hati miliki ya hichi kiwanja kingine kidogo hiki alikuwa nayo nani? Aliyokuwa nani? Nani huyu? Aliwahi kuwa chairman wetu. Aden Rage. Alikuwa nayo. Sasa sijui aliwapa wale waheshimiwa, mimi sijui. Lakini ya kwangu mimi ni original hii hapa. Unajua tunapozungumzia habari za club, anataka kufanya nini? Lazima tujue. Na klabu itakuwaje? Sasa kama hatukuweza kufikia kwenye stage hiyo, utampaje mtu haki? Yule mwenye nani, bwana mkubwa, sio kwamba kwangu hapa hajafika, alishaletwa hapa. Nikakaa nikamwambia, mimi nilichomwambia, nikamwambia angalia klabu hiyo isije kavurugika. Tunataka tuendeleze klabu yetu. Sasa hivi na miaka 80 tangu ilipoanzishwa. Miaka 80 tangu ilipoanzishwa haijateteleka. Ni klabu ya kwanza kuwa na majengo katika taifa la Tanzania. Bahati mbaya tu ni kwamba waliokuja baada ya sisi wa klabu ni maendelevu wa mambo mengine, lakini building ni ile ile, haijabadilika, haijafanywa chochote.